Leo nataka nikufundishe madhara ya kutumia demo account kwa sababu watu wengi demo account zimewadanganya walivyoingia kwenye real account vikawa ni vilio. Cha kwanza kabisa, hasara ya demo account ni hii. Demo account ni account ambayo huweki pesa za kweli, yaani account ya majaribio, na unaamua unaweza kuweka dola 20,000. Sasa the problem, imagine mtu anaweka dola 100,000 alafu kwenye lile account anakuja kuweka dola 10. Si ataona anachelewa kuingiza profit. Mwisho wa siku atajilipua, ataungua. So namba moja ni kutokuwa na hisia halisi za kisaikolojia. Sio halisi kwa sababu kwanza hela hazikuumi, kwa sababu ni hela makaratasi, umenielewa eh? Ni hela tu, hela za imagination. Kwa hiyo unaweka weka tu order, kisaikolojia unakuwa huko affected, huwezi ukawa matured psychologically. Kwa hiyo hii inakuchelewesha wewe. Kwenye lile account lazima uje upondwe, kwa sababu kwenye lile account ni pesa ya kweli. Kwa hiyo maamuzi yako hutayafanya kama ulivyokuwa unafanya kwenye demo. Namba mbili, hatari ya kujenga ujasiri wa kijinga. Of course, yani unakuwa overconfident kiasi kwamba kule kwenye demo account kwanza ni rahisi sana kukuza account, my friend, kwa sababu emotion inakuwa haija kucontrol. Unajua kinachofanyaga watu kiwachelewesha ni emotion, kusita sita kuweka order, mara kuogopa kuchelewa, fear of missing out. Sasa kwenye demo hela sio ya kwako babu, kwa hiyo una press tu order, ndio maana unajikuta kwenye demo unatengeneza sana hela. Namba tatu, mazingira ya biashara pia yanaweza yakatofautiana. Hii inatokana pia na balance ya akaunti yako. Kwenye demo umeweka dola 100,000, kwenye real dola 10. Kule ulikuwa unaweka tu order hata hujui una risk percent kiasi gani. Au tuseme ulikuwa kwenye dola 100,000 ulikuwa na risk percent ya 1%. Umenielewa eh? Yes. Sasa hiyo ni kama dola ngapi? Ni kama dola 1,000 kwenye dola 100,000. Si umenielewa mpaka hapo? So maana yake kwa 1% ulikuwa na risk dola 1,000, ila kwenye akaunti ya dola 10 1% ni dola 1. Kwa hiyo kutokana na hiyo kitu, my friend, demo inakuwa inakudanganya, unakuja kupigika. Maana yake itakuforce kwanza trades za kuriski dola 1 ni chache. Watu wengi utakuta anaweka order stop loss pips 36 na 36, maana yake hiyo minimum lot kabisa kwenye currency inakuwa dola 3.6. Sasa maana yake utaacha kutrade. Namba nne, kukosa kujifunza udhibiti wa hisia. Yes, sasa hii ufundishwi, yani hii ufundishwi, my friend, udhibiti wa hisia ni kwamba wewe mwenyewe uweze kucontrol emotion zako. Sasa ili ucontrol emotion zako, tunaweka sheria kwamba mimi ili order niingie lazima iwe New York session, lazima iwe pair fulani, lazima iwe mida hii. Unakuwa na sheria kama hizo, hizo zinakusaidia kucontrol emotion zako. Hauwezi ukaanza kushindana na market. Namba tano, kutozingatia usimamizi wa hatari au risk management. Yeah, huwezi ukawa serious na risk management. Demo account hela haikuumi. Kuna mtu utaweka order hata hujui umerisk dola ngapi. Utakuwa unaweka tu order. Cha msingi tu unaona inaenda kwenye profit unafunga. Kuna mtu unaona kama sifa ina ule ublue blue, ule ublue blue. Ni demo account, ukiona ublue blue ule unafurahia kweli. Kwa hiyo inakuwa haikusaidii chochote. Kwa hiyo hii ni moja ya madhara ya demo account. Ndio maana watu wengi wanaingia kwenye lile account na akili za demo wanatandikwa viboko. Kwa hiyo itakuwa imekusaidia.